Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Serikali imetoa taarifa nyingine ya mwenendo wa ugonjwa wa CORONA nchini tarehe 7 mwezi wa 5 2020, na hii ni taarifa inayotoka katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, taarifa ambayo inatakiwa ikufikie ewe Mtanzania mwenzangu. Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa za ongezeko la wagonjwa wapya 29 wa CORONA COVID-19 nchini na kufikia idadi ya wagonjwa 134 kutoka wagonjwa 105 ambao tuliwatolea taarifa siku ya tarehe 26 April 2020. Wagonjwa wote wapya ni raia wa Tanzania. Kati ya hao wagonjwa 16 wanatoka Unguja na 13 wanatoka Pemba. Pia wagonjwa 11 wamepona, hivyo kufanya jumla ya idadi ya wagonjwa waliopona kufikia 16 hapa nchini. Wizara inasikitika kutangaza taarifa ya wagonjwa watano ambao wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa CORONA. Kwa niaba ya serikali, wizara inawapa pole wafiwa na tunamuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Hadi leo wagonjwa ambao wamelazwa katika vituo vya kutolea huduma ni 41 na wanaendelea vizuri. Utaratibu wa kuwatibu wagonjwa wenye dalili chache majumbani na ambao hawana matatizo mengine ya kiafya unaendelea, ambapo kwa sasa jumla ya wagonjwa 72 wanapata tiba majumbani na wakifuatiliwa kwa karibu na wahudumu wa afya. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwamo unawaji wa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari za nje na za ndani ya nchi zisizo za lazima. Aidha, wizara inasisitiza wananchi kuvaa barakoa muda wote wanapotoka nje ya nyumba zao na wanapokuwa maeneo hatarishi kama sokoni, kwenye daladala, vituo vya afya na maeneo ya aina yoyote yenye mikusanyiko ya watu wengi. Watu ambao wana dalili za homa kali, kikohozi na kupiga chafya kujitokeza wanaombwa kufika katika vituo vyetu vya afya au kupiga simu namba 190. Pia vyombo vya habari vinahimizwa kupata taarifa za ugonjwa huu wa COVID-19 kutoka Wizara ya Afya. Ndugu wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na kutuepusha na maradhi haya. Taarifa ambayo imetolewa na Hamadi Rashidi Muhammedi, huyu ni waziri wa afya kule Zanzibar. Kwa hivyo kwa mahesabu ya haraka haraka tutachukua watu hao walioongezeka 29, alafu utajumlisha na wale watu wengine 480 ambao walitolewa taarifa ya jumla na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Utagundua kwamba Tanzania kwa ujumla sasa hivi tutakuwa na wagonjwa wa CORONA waliothibitika, waliotangazwa rasmi na serikali zote mbili, Zanzibar na huku Tanzania bara. Tanzania yote kwa ujumla tunakuwa na wagonjwa 509, na kwa upande wa vifo tulikuwa na vifo 16 katika taarifa ya mwisho. Kwa hiyo ukijumlisha nao 5 utagundua kwamba vifo ni 21 jumla ya wote ambao wameripotiwa rasmi na serikali. Achana na hizi taarifa nyingine za kwenye mitandao imepanda imeshuka, lakini taarifa rasmi ya serikali itakuwa inafikisha jumla ya wagonjwa wa CORONA waliothibitika nchini Tanzania 509 na waliofariki dunia ni 21. Majuzi tu Rais Magufuli alizungumza kwa kina kuhusiana na ishu ya CORONA. Tujikumbushe kidogo, sio vibaya.
Niwaombe viongozi wenzangu, tusilichukulie hili kwa papara. Tutumie wataalamu kupata reasons ambazo zinaweza zikatusaidia hata kuwahandle kama wapo watakao kuwa wanaugua na kupata matatizo kutokana na ugonjwa huu wa CORONA. Ninaamini CORONA ipo, lakini si kwenye extent hiyo. Kwa taarifa ambazo tulikuwa tunazijua, mimi Katika siku mbili tatu zilizopita tulikuwa na watu waliofariki kwa CORONA katika nchi hii ni 16. Sasa unaweza ukakompea tu mkapiga hata ratio hata kwa wenzetu wengine wanaotuzunguka. Piga hiyo ratio ya 16 ukilinganisha na population ya watu karibu milioni 60 ya Watanzania. Piga na ratio za sehemu nyingine ukilinganisha na population zao, unaweza ukaangalia ni nchi gani ambayo wamekufa wengi. Simple hesabu tu za kawaida. Lakini tunawapanikisha Watanzania, wengine wanaogopa hata kwenda kufanya kazi, wengine wanaogopa kwenda sokoni. Mtu mwingine nilisoma kwenye WhatsApp moja anasema funga masoko. Nikawa najiuliza huyu ana akili za kawaida? Hapo alipo tu akifunga soko atapata wapi chakula? Hana shamba. Atakuwa ananunua wapi chakula? Atakula wapi? Tena alikuwa yuko Dar es Salaam anasema funga masoko. Ni short sighted. Sasa niwaombe Watanzania msipelekwe na mihemko ya watu ambao ni short sighted. Ukizuia soko la Kariakoo pale Dar es Salaam watu milioni 6 watakula wapi? Watanunua wapi? Bidhaa zitatoka wapi? Na wabaya wetu wanataka tufanye hivyo, tuingie kwenye ujinga wa namna hiyo. Lakini nchi zilizofunga mnayaona matokeo yake. Sitaki kuzitaja nchi, lakini kuna nchi watu wamekufa zaidi ya 50,000 na zina uwezo wa kila kitu. Sasa mambo ya kukopi na kupesti hatuwezi kuyapply katika nchi hii. Ninawaomba Watanzania, nawaomba sana, tuendelee kuchapa kazi, tuchukue hizo precaution, na wale wanaojaribu kututisha tuwapuuze kwa sababu hawana maana. Lakini pia tuendelee kumuomba Mungu wetu. Mungu yupo. Wapo hata viongozi wa dini wengine wamemsahau Mungu ambaye kila siku wamekuwa wakituhubiria. Wanashika vitabu, wanafahamu juu ya wakina Danieli walivyokaa kwenye matumbo ya samaki. Ni Danieli eh? Danieli ni kwenye moto. Wako wengine walitupwa kwenye moto. Wako waliotupwa kwenye simba. Simba hakuwala, ni kwa sababu walimtegemea Mungu. Leo kuna baadhi ya viongozi wa dini wameanza kuyumba na kumsahau Mungu ambaye waliapa ndio kiapo chao, Biblia au Qur'ani. Wameanza kuisahau, kuiweka pembeni na kuweka ubinadamu mbele. Acheni kuomba, tunajiokoa. Acheni jui nini nini. Ni mambo ya ajabu. Lakini ndiyo hivyo, katika kipindi hiki cha mpito tutayasikia mengi. Na huu ndio wakati wa kuwapima imani viongozi tulionao, hata viongozi wa dini. Ukizuia waumini wako wasiende kanisani, ukazuia waumini wako wasiende msikitini, na unaweza ukakuta huo msikiti wala hukujenga wewe, umejengwa na hao waumini. Ile nalo ni swala la ajabu la kujiuliza. Siwaachie waumini wale, uwafungulie waende mle wenye nia yao, waende wakamuombe Mungu, hata kama wewe hutaenda kuhubiri pale. Ndiyo haya tutayaona. Hizi ni changamoto, na mimi nawaomba Watanzania tuendelee kumuomba Mungu, na Mungu atatusaidia kutupitisha katika changamoto hizi. Wala hali sio mbaya kama inavyotishwa. Sisi tuko vizuri na biashara zinaendelea, na ndio maana tunaweza hata kulipa mishahara. Ufunge kila kitu, utawalipa mishahara. Hata wanaozungumza hao funge, huku wanaendesha magari mengine yameandikwa STK, mafuta yanawekwa mle na serikali, lakini anasema fungeni.
Amesahau alichokalia ndicho kinachomlisha. Watanzania, simameni imara, huu ugonjwa utaisha, utapita. Tunapata changamoto lakini tutazitatua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.